Ndiyo, jeuri yako ulionayo ya kunengua viuno katika dansi unaipata wapi? Ni kwa sababu kuna mifupa katika kiuno chako. Siku moja mifupa hiyo ikikatikia mbali katika ajali kama walizopata wengine, utapata ujasiri tena kunyengua viuno? Hicho ndio kinaitwa kiburi cha uzima, kitu ambacho utakifanya kwa sababu ya uzima tu. Fahamu yuko mwenye uzima ambaye ameshikilia uzima wako kama kushikilia pua tu namna hii, akiachia hivi, oh, utakuwa jinsi ulivyo. Wewe ni udongo kama mimi nilivyo udongo. Siku moja tutarudi kwenye udongo. Jaribu kuwaza siku moja ulipokuwa katika msiba. Jaribu kuwaza siku moja ulipokuwa katika msiba, ilikuwaje? Kwenye msiba hata mavazi yako yote mazuri uliyoweka pembeni, hata kujipamba kwako kote kulikuwa hakuna maana. Ukavaa tu makanga, ukajitandika makanga, ukaona hata watu, oh, mahali penye msiba si mahali pa kuvaa vizuri. Kwa nini? Ni mahali ambapo naanza kutafakari. Ukimwona mtu huyu aliyekuwa tajiri, ukimwona mtu aliyekuwa msomi, ukimwona mtu aliyekuwa mtu mwenye uwezo, ukimwona mtu aliyekuwa rais wa nchi, sasa ndani ya pua zake amewekewa pamba, na ndani ya mdomo wake amewekewa pamba, hata meno hayawezi kuonekana, hawezi kuonekana tena. Tunapita mbele yake kusema tunatoa heshima za mwisho, hawezi kuzungumza, hawezi kuelezea lolote, amekaa tu kama sanamu. Hapo ndipo kiburi cha uzima kinayeyuka, hapo ndipo kiburi cha uzima kinaondoka, hapo ndipo tunapojiona ni udongo. Mwanadamu, wale ambao wamekuwa wanatoa heshima mbele za maiti zao, wewe ni bora kuliko wao. Wewe na mimi siku moja tutalala katika jeneza, tutalala katika sanduku tufupi, tutalala, na sisi tutakuwa hatuwezi kunyosha mikono tena, tutakuwa hatuwezi kunyosha miguu tena. Sasa hivi tunajiona tuna nguvu, tuna uwezo wa kupigana, tuna uwezo kuonea wanadamu, tunaweza kufanya lolote tulitakalo, lakini ndani ya sanduku tutawekewa madawa ili tusioze. Kama wakisahau kutuwekea madawa, tutaoza, tutanuka, watu watashika pua. Kiburi cha uzima kinatoka wapi? Mungu wangu nisaidie, niepushe na kiburi, niepushe na kiburi, niepushe na kiburi, niepushe na kiburi. Kiburi kinatoka wapi mwanadamu? Kiburi kinatoka wapi mwanadamu? Hata uoni maana ya kumtafuta Mungu tena, hata uoni maana ya kuliitia jina lake tena, hata uoni maana ya kufanya mapenzi yake. Wakati wote unawaza kufanya yaliyo machukizo, tena unajivunia, tena unajivunia, unajivunia kufanya uasherati, unajivunia kufanya uzinzi na wake za watu, unajivunia kwamba mimi hakuna mwanamke anaweza kukatisha mbele yangu bila nikizungumza naye tunaye mara moja, ninafanya naye uzinzi, ninafanya naye uasherati, hakuna ambaye hawezi kunikubalia. Iko siku inakuja mwanaume, ambayo hutakuwa na nguvu za kiume za kufanya uasherati, hutakuwa na nguvu za kiume za kufanya uzinzi. Mwanamke wewe ambaye unajivunia, mwanaume huyu mume wangu hawezi kunibabaisha, hawezi kunibabaisha, ninaweza kutembea na mume yeyote nayemtaka, ninaweza kutembea na mume wangu yeyote, mume yeyote nayemtaka. Na unatembea na waume chungu mzima, na unajionea fahari, unajionea fahari.